Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu leo siku ya Ijumaa tarehe 3 Juni 2022, ambapo tunafanya kumbukumbu ya watakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi wa Uganda. Somo letu la kwanza leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 13 mpaka 21. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 19. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni mwana wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mwingine atakufunga na ukuchukua usikotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wazo kuu katika masomo ya leo ni upendo ndiyo sifa kuu ya mchungaji wa kundi la Kristo. Upendo ndiyo sifa kuu ya mchungaji wa kundi la Kristo. Mtakatifu Paulo anashuhudia upendo wake kwa Kristo na Injili yake hata kwa kifungo hadi kifo. Kwetu tunaosoma maandiko haya leo, tunaweza kujisahau tukidhani hayo yalikuwa ya wakati wa utawala wa kikoloni, utawala wa Kirumi. Eti sisi tuko huru, hivyo hatuwezi kudhulumiwa na watawala. Nadhani kwa Mtanzania anayeishi leo mwaka 2022, kujidanganya kwa namna hii atakuwa ameshagundua kwamba ni utoto wa kiimani. Yesu anakutana na Petro aliyekata tamaa kwa sababu ya matukio ya tangu Alhamisi Kuu, Pasaka hadi siku chache baada ya Pasaka. Ni Petro huyu aliyekuwa amewaambia wenzake jana ya tukio la simulizi la leo, naenda kuvua samaki. Hivyo akitelekeza wito wake na kurudia maisha yake ya zamani. Petro amesahau kwamba Yesu alimwambia, nifuate nami nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Amekata tamaa, amelegea, ameshindwa. Huko huko alikoshindiwa, huko huko alikokimbilia, alikoenda kuvua samaki, anamkuta Yesu anayemuuliza, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Alafu anamwambia, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Anamuuliza swali hili mara tatu. Mpaka mara ya tatu Petro anajisikia vibaya. Kumbe mchungaji mwema hapaswi kukata tamaa, hapaswi kuwakimbia kondoo mara mbwa mwitu wanapovamia. Kama Papa Francis alivyowahi kusema, mchungaji lazima anukie harufu ya kondoo. Tafakari hii leo imetolewa na mimi Padre Josephat Celestine Muhoza wa parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza. Nawatakia siku njema na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.